Nikapewa muhindi. Muhindi mwenye nilipewa communication noma. So mimi kazi yangu ilikuwa ni kushika ngazi. Muhindi ako juu ya ngazi. Give screwdriver, give pliers.
Tunacheka,
Mimi mpaka
tunacheka, sio stima, ni kushika.
nimetuma mpaka kuendea maji na muhindi bana.
Ulikuwa helper yani.
Sana sana mimi nimekuja kwa kampuni sana nimefanywa helper. But sasa mimi niko na ile design ya mimi nimekuja hakuna kitu najua, so like I need to run from these guys. So like yeye ni kushika ngazi na jiangalie venye anafanya. After one week tukatransfer hiyo site ingine. Sasa nikapata mahali kuna Wakenya. Watu wanaanza kudiscourage. Mkenya anakuambia wewe hata usitaki kujua kazi, unataka kujua kazi ya nini? Utaiongezewa mshahara. Si tumekaa kampuni 3 4 years hatujaongezewa mshahara, mshahara ni ile ile nini nini. Wewe enda kazini, shikilia ngazi, end month mshahara yako ikuje, sukuma miaka. Msee anakuambia hey, you made a mistake, mbona umekuja huku? Si tumekaa huku sijui miaka ngapi. So like the first thing mtu anakuuliza design ya umekuja unalipa pesa ngapi mshahara?
Kila mtu ako na hiyo swali. The first question anaulizaga, umekuja kufanya nini kwa hii kampuni?
Umekuja kufanya nini kwa hii kampuni?
Mshahara ni ngapi?
Umekuja na mshahara ya pesa ngapi? So like to my surprise me like I was like me wasa me like sijui mimi namwambia 800 800 800. So kwa zile za hey, mbona ulikubali kusaini hivyo nini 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 record. Sasa like I think some guys walikuwa wamekaa more than 2 ama 3 ama 4 years. So mimi nikasema venye tu itakuwa
Ushafika, ushafika.
nishafika na si like siwezi ataanza kujipiga kifua niseme niongezewe mshahara mpaka kazi yenyewe sijaingia kazi.